Karibu Tuzo Online.
Mapema hii leo klabu ya Simba ilitoa idadi ya wachezaji 12 na kutoa taarifa kwamba wamefanyiwa vipimo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kuangalia afya zao kabla ya kuanza msimu mpya wa ligi 2023/24, na kati ya wachezaji hao akiwemo Mohamed Hussein, kapteni msaidizi wa klabu ya Simba, Mzamiru Yasin, Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Kibu Dennis ni sehemu tu ya wachezaji ambao wamefanyiwa vipimo, huku kundi la pili likitaraji kufanyiwa vipimo hapo kesho. Sasa ni rasmi, klabu ya Simba inaelekea nchini Uturuki ambako huko wataenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Lakini pia utakumbuka kuna michuano ile ya Super League ambayo Simba itashiriki. Taarifa za hivi punde kutoka katika klabu hiyo ya Simba wanasema kikosi cha Simba kitaweka kambi ya wiki 3 nchini Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, huku timu ikitaraji kuondoka na kikosi kamili ambacho wamekisajili kwa ajili ya msimu ujao wa ligi chini ya kocha Robertinho Oliveira pamoja na benchi zima la ufundi. Wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na wale ambao hawajasajiliwa kwa upande wa ndani pamoja na nje, yani wale wanaocheza wa Tanzania lakini pia wale wa kimataifa, nao watakuwa sehemu ya kambi hiyo nchini Uturuki. Kambi ya Uturuki ni mapendekezo ya benchi la ufundi ambao wanaamini wachezaji watapata utulivu na kuyashika mafundisho watakayopewa. Kikiwa nchini Uturuki, kikosi cha Simba kinataraji kucheza mechi 3 za kirafiki. Watacheza na nani na nani? Taarifa tutazidi kukuletea kadiri ya namna ambavyo tutakuwa tunazipata. Na kikosi hicho kinataraji kurejea mwishoni mwa mwezi huu, yani Julai, huku kambi yenyewe ikitaraji kuanza pengine tarehe 12, 13 hivi wakiwa wanaondoka hapa nchini kuelekea nchini Uturuki. Unaionaje kambi ya Simba huko nchini Uturuki, wakati Yanga wao wakitangaza kwamba kambi yao itakuwa kama kawaida Avic Town Kigamboni, ambako pia waliweka msimu uliopita baada ya kwenda Morocco na kuona mambo yamekuwa tofauti. Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa.